Karibu sana mpendwa ndani ya La Mentalite D'abord. Leo tuna kipindi kingine kizuri sana ambacho tutazungumzia kuhusu maendeleo ya jamii zetu, na katika maendeleo ya jamii nitaenda kuzungumza kuhusu elimu. Elimu, na katika elimu nitakuwa na swali moja ambayo itakuwa kama vile ndo mada yetu, ambayo ni kwa nini ni muhimu sisi vijana ambao tuko diaspora kutafuta elimu kwa bei yeyote? Kwa nini ni muhimu? Na hapa nitakuwa na majibu manne ambayo kwa kweli naomba umakini wako ili uweze kunielewa vizuri zaidi. Na jibu ya kwanza ya kwa nini yetu ni kwamba tunatakiwa kwenda mashuleni kwa sababu ya kwenda kutafuta ujuzi, kwenda kutafuta ujuzi au ufahamu. Kwa nini ni vizuri kwenda kutafuta ujuzi au ufahamu? Kwa sababu kubwa tatu. Sababu ya kwanza ni kwa sababu ya kadiri tunajua mambo au kadiri wewe unajua mambo, kadiri una ufahamu wa mambo mbalimbali, ndivyo inavyokuwa vigumu watu kukugandamiza, ndivyo inavyokuwa vigumu watu kukumanipule, kukutembeza kama wanavyopenda. Ndio maana Myles Munroe aliwahi kusema kwamba nguvu za mgandamizaji ni pale anapenda yule ambaye anagandamizwa kuendelea kuwa na ignorance ndani mwake. Na maana kadiri ya hujui ndivyo anapata urahisi wa kukutembeza kama anavyopenda. Sababu ya pili ni kwa sababu elimu hutoa mwangaza, lakini pia mwongozo wa vile mambo yanavyotakiwa kuwa. Na maana elimu huwa inatembeza mtu ndani ya ukweli wa mambo. Unapokuwa una elimu unakuwa ni mtu ambaye umefunguka, lakini pia unajua nini cha kufanya, unakuwa na mwongozo. Sababu ya tatu ni kwa sababu elimu ambayo ina ukweli ndani yake ndo inaweka watu kuwa huru. Martin Luther King hakuweka watu weusi kuwa huru, wala Mahatma Gandhi hakuweka Wahindi kuwa huru, wala Emery Patrice hakutuweka kuwa huru. Kitu ambacho kinaweka mtu kuwa huru ni ukweli. Wale watu walitukomboa lakini hawakutuweka huru. Kitu kinachomweka mtu huru ni ufahamu wa ukweli, ndio unamweka mtu huru. Sasa ufahamu wa ukweli unaupata wapi? Shuleni. Kwa hiyo tuna sababu zote za kuendelea kuhamasisha vijana, kuendelea kuhamasisha ndugu zetu ndani ya diaspora, twende kutafuta elimu ili tuweze kupata ufahamu. Na sababu ya pili ya kwa nini ni muhimu diaspora vijana tuendelee kutafuta elimu kwa bei yoyote ni kwa sababu ukubwa wa nchi au ukubwa wa jamii fulani au ubora wa jamii fulani, uzuri wa jamii fulani au uzuri wa nchi fulani hautokani na mali nyingi ambazo ziko ndani ya nchi hiyo, hautokani na mali nyingi ambazo ziko ndani ya jamii hiyo, lakini inatokana na watu walio ndani ya jamii hiyo au walio ndani ya nchi hiyo, walio na uwezo wa kutumia mali hizo ili kuleta mabadiliko chanya ndani ya jamii yao au ili kuwa faida kwa sababu ya watu wao. Mnakumbuka kule nyumbani tuna madini mengi sana, lakini yale madini yanaweza kakaa miaka na miaka na miaka yako pale na hayatatusaidia kitu. Kwa nini? Kwa sababu hatuna ujuzi wa kutumia yale madini ili yatunufaishe, kuyageuza ili yalete thamani fulani ambayo itasaidia au ambayo itarahisisha maisha ambayo tunayaishi. Ndio maana tunakuja kuuza hayo mambo huku kwa wazungu, kwa sababu wenyewe tayari wana information, wana taarifa ya namna wanaweza kageuza mali zile na kuwa msaada kwa watu, mali zile na kusaidia watu mambo mbalimbali. Kwa hiyo tunahitaji watu ambao watakuwa na ujuzi kama huo ili tunufaike na zile mali ambazo Mungu alitupatia. Na ujuzi huo haupatikani sehemu nyingine, ujuzi huo unapatikana shuleni. Kwa hiyo tuna sababu zote za kusukuma vijana, za kuendelea kuhamasishana ili tuende shuleni kutafuta ujuzi. Hiyo ni sababu ya pili. Na sababu ya tatu ni kwamba nchi ya watu au jamii ya watu haikuwagi bora au kuwagi nzuri kwa sababu ya ukubwa wake au kwa sababu ya idadi kubwa ya watu ambao wako mle ndani, lakini kwa sababu ya idadi ya wasomi ambao wana uzalendo na nchi yao. Nikisema uzalendo, ina maana ni watu ambao wako tayari kupambania nchi yao kwa hali na mali bila kusukumwa wala kubembelezwa. Watu hawa pia wanatengenezwa na mifumo ya shule. Watu hawa.
Ni watu ambao wako tayari kusimamia nchi yao kwa hali na mali, hawako tayari kupindisha pindisha mambo. Ni wazalendo. Watu hawa mifumo ya shule ndo inawatengeneza. Kwa hiyo tuna sababu nyingine kubwa sana ya kuendelea kwenda mashuleni. Sababu ya nne ya kwa nini tunatakiwa kwenda mashuleni sisi ambao tuko diaspora ni kwa sababu nchi au jamii ya watu haijengwi na walalamikaji, watu ambao wanapenda kunyooshea matatizo vidole. Walalamikaji ni watu wanaogundua lakini wanabaki kulaumu kuhusu matatizo ambayo waligundua. Na maana ni kuongea ongea tu. Wanaweza kuwa na uwezo wa kusimulia vizuri au kunania kufasiria vizuri matatizo, lakini hawana uwezo wa kuyatatua. Kwa hiyo tunapokwenda shuleni tunaenda kupata uwezo, tunaenda kupata ujuzi wa kutatua matatizo ambayo yanatuzunguka kwa ubora na urahisi zaidi kuliko kuikalia au kunani kubakilia kuwa tunalaumu na kuongea sana kuhusu yale matatizo ambayo tunayaona. Sasa basi, kumbuka kwamba ubora wa elimu unatokana pia na pale ulikochukulia elimu hiyo, pale ulikosomea. Ina maana kwamba kuna mtu anaweza kasema mimi nilisomea Basanza na mimi nilisomea Nyarugusu. Mtu mwingine akasema mimi nilisomea Bukavu. Mtu mwingine akasema mimi nilisomea Uingereza. Mwingine akasema mimi nilisomea Marekani. Utakaposikia tu kwamba huyu alisomea sehemu fulani, una picha tayari ambayo unaipata ya quality ya elimu ambayo anayo. Sasa hapa Marekani tuliopo ni sehemu ambako pako qualify kutoka elimu nzuri, kutoka elimu bora. Ni sehemu ambako watu wanaandaliwa, watu wakuu hapa. Sasa kama tayari tuko sehemu nzuri, tuko sehemu ambako tunaweza kupata elimu sahihi ambazo tunahitaji ili tuweze kufanya maendeleo ya kudumu, maendeleo mazuri ya jamii zetu, tunafikiria nini kuhusu hilo? Ni wangapi sasa hivi wamejitolea kwa hali na mali kwenda shuleni kutafuta informations, kutafuta ujuzi, kutafuta ufahamu muhimu kwa sababu ya maisha yetu? Ni wangapi? Na subiri nikukumbushe mpendo kwamba kadiri watu ambao wamesoma ni wachache, ndivyo tunakuwa na nguvu chache, na kadiri tuna watu wengi ambao wamesoma, ndo tunakuwa na nguvu nyingi. Kwa hiyo tunapokataa kwenda shuleni, tunaachia fulani na fulani, tunakuwa tumejinyima nguvu. Kwa hiyo ingekuwa ni vizuri sana vijana tutoke ndani ya distractions, tujaribu kufocus ndani ya mambo muhimu ambayo yanaweza kutusaidia kesho. Hii timu ambayo imetoka kule nyumbani imekuja huku ni timu nzuri sana ambayo itafanya kazi kubwa kesho kwa sababu ya ukombozi wa nchi, lakini pia kujenga nchi ndani ya mambo mbalimbali muhimu. Hatuwezi kufanya yoyote kama hatuna watu ambao wako tres bien informes. Ni lazima tuforme une elite intellectuelle hapa ambako tuko. Ina maana tunatakiwa tutengeneze kundi kubwa ya wasomi ambao watakwenda kukomboa nchi, ambao watakwenda kusaidia siku zinazokuja. Ni lazima. Ya, nashukuru sana mpendwa. Hiyo ndo message ambayo nilikuwa nimekuandalia. Naamini umeshawishika vya kutosha, na labda kesho kesho kutwa utaanza kutafuta nini ambacho unaweza kusomea ili kesho kesho kutwa uwe msaada kwa jamii yetu. Asante sana na Mungu azidi kubariki, na karibu tena ndani ya La Mentalité D'abord.